Ndugu mtazamaji wa City Zone, ribao ya huzuni limeikumba jamii ya soka leo nchini Ureno wakati familia na marafiki wa mshambuliaji wa zamani wa Liverpool Diogo Jota walipoungana kumuaga kwa mara ya mwisho yeye na mdogo wake Andre Silva Jota waliopoteza maisha katika ajali mbaya ya gari mnamo siku ya tarehe 3 Julai mwaka 2025. Ibada hiyo ya majonzi imefanyika katika kanisa la Igreja Matriz mjini Gondomar, mahali walikozaliwa ndugu hao wawili. Maelfu ya waombolezaji walikusanyika mitaani huku wageni waalikwa pekee wakiruhusiwa kuingia kanisani. Mke wa Diogo Jota, Rute Cardoso, mwenye umri wa miaka 28, alionekana akilia kwa uchungu akiwa amevalia mavazi meupe na kushika ua la waridi lenye rangi ya krimu. Aliguswa sana alipoligusa jeneza la mumewe lilipoingizwa kanisani. Watoto wao watatu, Dinis, Mafalda na Duarte, hawakuhudhuria ibada hiyo. Hata hivyo, askofu mkuu wa Porto D. Manuel Linda alitumia ibada hiyo kuwafikia kwa maneno ya faraja. "Nitaomba sana kwa ajili yenu," alisema kwa hisia. "Kama ni vigumu kuona mtu mzima akilia, basi ni maumivu makubwa zaidi kuona mtoto analia. Mama yenu na baba yenu pamoja na bibi zenu na babu zenu ndiyo wanaoumizwa zaidi." Askofu alieleza jinsi jamii nzima ilivyoguswa na msiba huo, akisisitiza kuwa kanisa linatambua umuhimu wa mchezo kama jukwaa la maadili na mshikamano. Wote wawili mliinuka kwa bidii yenu wenyewe, mlikuwa watu wa heshima mnaopaswa kuigwa. Michezo huunganisha watu wa aina tofauti na ndani yake kuna nidhamu, heshima na maadili mengi, alimaliza Askofu Manuel Linda. Ibada ilianza kwa sala ya Bwana na baadaye ikafuatwa na nyimbo mbalimbali za kiroho zikiwemo The Lord is My Shepherd, yani Bwana ni mchungaji wangu, na Air on G-String ya mtunzi maarufu Bach. Nyimbo za huzuni ziliendelea kupigwa wakati majeneza yalipotolewa nje ya kanisa, huku watu wakilia, wakikumbatiana na wengine wakishangilia kwa heshima. Jeneza la Jota lilisindikizwa na nahodha wa Liverpool Virgil van Dijk aliyebeba mpangilio wa maua ulioundwa kwa mfano wa jezi namba 20. Andy Robertson alibeba jezi nyekundu yenye namba 30 ya Andre. Wachezaji wa zamani wa Liverpool akiwemo Jordan Henderson, James Milner, Thiago na Fabinho walihudhuria ibada hiyo. Ruben Neves wa timu ya taifa ya Ureno alihudumu kama mbebaji wa jeneza la Jota. Hata hivyo, nahodha wa Ureno Cristiano Ronaldo hakufika licha ya kuwepo taarifa kwamba alikuwa katika maeneo ya Mediterania, yani maeneo ya karibu na Ureno. Ingawa hivyo, Ronaldo alieleza masikitiko yake kupitia mitandao ya kijamii akisema kuwa hainiingii akilini, tumekuwa pamoja timu ya taifa hivi karibuni tu, ulikuwa umeoa siku chache zilizopita. Kwa familia yako, mke wako na watoto wako, na watakia nguvu nyingi, tutaendelea kukukumbuka. Pumzikeni kwa amani, Diogo Jota na Andre Silva. Kipa wa Liverpool Alisson Becker hakuhudhuria kutokana na majukumu ya timu ya taifa ya Brazil. Kupitia mtandao wake wa Instagram, Alisson alisema, kwa kawaida na posti vitu vyenye mantiki, lakini leo hakuna kinachofanya maana. Hii ni mara nyingine bahari inanizuia kuaga wapendwa wangu wa karibu, lakini najua nipo vizuri kwa wawakilishi wangu wa Liverpool. Kwa mke wako Rute, jua kwamba hautakuwa peke yako, tutakuwa nawe daima. Katika wakati kama huu tunanyenyekea mbele ya ukuu wa Mungu. Maziko ya ndugu hao wawili yalifanyika katika makaburi yaliyo karibu na kanisa, yakiwa yamezungukwa na miti ya mizaituni. Ibada nyingine ya kumbukumbu itafanyika siku ya Jumatano ijayo, Julai 9 mwaka 2025, majira ya saa 3 alfajiri katika kanisa hilo hilo ambapo familia na marafiki wataungana kuwakumbuka Diogo na Andre Silva kwa sala na simulizi za maisha yao. Baada ya ibada, kocha wa timu ya taifa ya Ureno Roberto Martinez alieleza kwa uchungu, huu ni wakati mgumu mno, lakini leo tumeonyesha kuwa sisi ni familia kubwa yenye mshikamano. Roho ya Diogo na Andre itakuwa nasi daima. Kwa sasa taifa la Ureno limebaki na huzuni kubwa likimkumbuka kijana wa Gondomar aliyeinuka hadi kileleni cha soka la dunia, lakini maisha yake yakakatishwa ghafla akiwa na Miaka 28 tu. Mazishi ya Diogo Jota na kaka yake Andre Silva yameacha pengo kubwa si tu katika familia yao bali pia katika ulimwengu wa soka. Ibada hiyo ya majonzi iliyofanyika mjini Gondomar ilikuwa kielelezo cha upendo, mshikamano na maumivu ya kweli kutoka kwa wale walioguswa na maisha ya ndugu hao wawili. Ujumbe wa askofu kwa watoto wa Jota ulikuwa wa kugusa moyo, ukionyesha namna ambavyo jamii nzima ya Ureno na ulimwengu wa michezo kwa ujumla umeungana kuomboleza katika majonzi. Katika machozi, sala, nyimbo na ibada pamoja na ukimya mzito wa huzuni, familia, marafiki na mashabiki walimwaga heshima zao za mwisho. Imebaki kuwa kumbukumbu ya maisha ya kijana aliyewakilisha taifa lake kwa fahari, baba mpendwa na rafiki wa wengi. Ingawa Ronaldo hakuhudhuria, ujumbe wake ulionyesha hisia halisi na jibu la Alisson lilionyesha nguvu ya imani wakati wa giza. Katika maombolezo haya, Ureno haikuomboleza tu mwanasoka bali pia kijana wa familia, mume, kaka pamoja na baba ambaye ndoto zake zilikatishwa ghafla na ajali ya kusikitisha. Pumzikeni kwa amani, Diogo na Andre. Taifa lenu, marafiki zenu na familia zenu hawatowasahau. Ndugu mtazamaji wa City Zone, napenda kukukumbusha kuendelea kufuatilia na kutoa maoni katika chaneli yetu, huku ukiendelea kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia.